Utawala bora katika nchi hii tunapoongea, msituone maadui. Hii Tanzania ni ya kwetu sote. Tunatamani kila mmoja wetu Mtanzania aheshimike kwa nafasi yake, atendewe haki kwa nafasi yake, kila mmoja awajibike kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi ambazo tumeziwekea. Kuna mbunge mmoja wa mkoa wa Manyara anasema kifua kinamuuma, wakati anachangia asubuhi anasema mimi kifua changu kimejaa kinauma, naomba tu mengine ni ya save kwenye kifua, naomba nisiumie kifua leo nibomoke. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa wakuu wa mikoa ambao mmekuwa mkiwateua bila kuangalia amesave kwenye public service kwa muda gani, mnatoa kwenye vyama vya siasa, mnawaleta, mnawapa nafasi za kuongoza halmashauri zetu, wilaya zetu, wamekuwa wakifanya mambo ya ajabu hayajatokea. Sio kwa Tunduma, sio kwa mkoa wetu wa Manyara, sio kwa Hanang' ambako hata mzoefu Mama Nagu anawekwa ndani, lakini ni wakuu ambao wamekuja kufanya kazi ya siasa, sio kazi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ilitokea tatizo kubwa sana katika mkoa wetu wa Manyara. Stendi ya mabasi ambayo Mheshimiwa Waziri unasema kwamba tukusanye ushuru ilikabidhiwa CCM mwaka huu. Stendi ya mabasi ambayo halmashauri tunakusanya ushuru wa zaidi ya milioni 10 imekabidhiwa CCM. Tarehe 13 mwezi wa kwanza 2018 tuliitwa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Manyara, kamati ya fedha, kamati ya ulinzi na usalama DC, pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Tukaambiwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuanzia hivi ninavyoongea na ninyi hapa tulipo, tumekaa tangu asubuhi na siku ile Mheshimiwa Lukuvi alikuja ametuacha pale. Tangu asubuhi tumekaa saa 8 anakuja anatuita anasema nimeagizwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nendeni mkakabidhi stendi kuu ya mabasi ya Babati kwa CCM. CCM hawajawahi kuomba kumilikishwa stendi, hata ombi tu acha kumilikishwa, hawajawahi kuomba. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kilichotokea, tukatoka hapo tukarudi kwenye halmashauri yetu tarehe 2 mwezi wa 3. Wakati tumeondolewa hapo, hatukuruhusiwa Mheshimiwa Mwenyekiti hata kuhoji, hatukuruhusiwa kuhoji. Tulipohoji barua ya Mheshimiwa Rais iko wapi, tulijibiwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa akasema, Mheshimiwa mbunge, sifanyi masuala ya kitoto. Nikaambia rais kama anataka kukabidhi stendi CCM anaandika kwako, tuonyeshe hata tuone. Akasema atatuletea kwenye baraza la madiwani. Kwenye baraza la madiwani hatukuletewa barua wala kumbukumbu namba ya barua ya rais ya kukabidhi stendi mali ya wananchi kwa CCM. Lakini tukakatazwa kujadili kwenye baraza la madiwani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii hakuna utawala bora. Mwenyekiti wa halmashauri akaandika barua tarehe 2 kumtaka mkurugenzi baraza maalum, waziri wa TAMISEMI unijibu, tangu lini baraza la madiwani linakatazwa? Mkurugenzi akakimbia akaenda kwa mkuu wa mkoa, akapeleka barua tarehe 5, anaomba mwongozo kwa mkuu wa mkoa kana kwamba hajui kazi yake kama mkurugenzi. Mkuu wa mkoa tarehe 6 akajibu akasema haoni mantiki ya baraza la madiwani kujadili amri ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, mna utawala bora. Tarehe 8 mwenyekiti akaandika mwezi wa 3, tunaomba tukae tujadili, hichi ni chanzo kikubwa. Wakasema shut up, hakuna kujadili. Tukaomba mwenyekiti wa halmashauri na madiwani waende kwa wananchi kwamba stendi yetu imepokonywa na CCM. Polisi wakakataza wasiende kwa wananchi wawaambie kilichotokea. Kuna utawala bora? Naomba niendelee kubomoka. Sasa waziri wa TAMISEMI na waziri wa utawala bora mnijibu yafuatayo. Ni kwa nini barua ya Mheshimiwa Rais ninyi mawaziri hamkupewa nakala? Kwa nini anaandikiwa mnyeti? Hierarchy ya information katika nchi hii ninyi ni mawaziri. Kwa nini ninyi hamjaandikiwa? Mnijibu. La pili, ni kwa nini mmeshindwa kumshauri rais kwamba CCM, maana sisi tunaita kwenye baraza mchakato wa muda mrefu, walitunyang'anya kwanza uwanja wa wanafunzi ekari 8 tukaurudisha. Barua ya tena katibu mkuu, na nisikia huko humu ndani, katibu mkuu wa TAMISEMI, barua yako ikapuuzwa. Mkuu wa mkoa anasema hatambui barua ya katibu mkuu kwamba uwanja ni wa wananchi, ni wa wanafunzi.
Tulivyozuia uwanja wakatunyang'anya stendi. Lakini ni kwa nini ninyi mawaziri mnaogopa kumshauri rais kama alivyosema Mheshimiwa Malocha hapa? Kwa nini mnaogopa kumshauri rais wakati amelishwa matango pori? Na naomba mnijibu. Ni kwa nini ninyi mnakubali chanzo kikubwa cha halmashauri kama hiki kinachukuliwa na ninyi mnaangalia?